Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema siku ya Jumatano kwamba mpango wa ushindi anaotaka kuwasilisha kwa Rais wa Marekani Joe Biden mwezi huu utaimarisha Kiev na kuwa na athari za kisaikolojia ambazo zinaweza kuishinikiza Urusi kumaliza vita vyake kidiplomasia. Akizungumza katika hafla ya kila mwaka ya jukwaa la uhalifu la Kiev, Zelensky amesema ni muhimu kwamba Ukraine iwasilishe mpango huo kwa washirika wake kabla ya mkutano wa pili wa kimataifa kuhusu amani ambayo anataka kufanya baadaye mwaka huu. Ikiwa washirika wataunga mkono mpango huo, itafanya iwe rahisi kwa Ukraine kulazimisha Urusi kumaliza vita. Mpango huu ni uimarishaji mkubwa wa Ukraine na kwa maoni yangu itakuwa na ushawishi wa kisaikolojia na kisasa kwa uamuzi wa Urusi kumaliza vita hivi. Zelensky amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu mpango huo mwezi uliopita, akisema alitaka kujadili na Biden na warithi wake wawili watarajiwa baada ya uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba. Zelensky anatarajiwa kusafiri hadi kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baadaye mwezi huu. Hatua hiyo inakuja katika wakati mgumu wa vita, huku wanajeshi wa Urusi wakiendelea kusonga mbele mashariki mwa Ukraine licha ya vikosi vya Kiev kuanzisha uvamizi wa kushtukiza mwezi uliopita katika eneo la Kursk la Urusi. Ukraine imekuwa ikishinikiza kufanyika kwa mkutano wa kilele ili kuendeleza dira yake ya amani. Mkutano wa kwanza wa kilele uliofanyika nchini Uswisi mwezi Juni uliondoa Urusi huku ukivutia wajumbe wengi. Kiev imesema inaunga mkono Urusi kuhudhuria ufuatiliaji huo, kwani nchi nyingi za kusini mwa ulimwengu zingependa kuona pande zote mbili za vita zikihudhuria. Moscow imesema haitafanya mazungumzo na Kiev mradi tu vikosi vya Ukraine vipo katika eneo lake. Hata hivyo, katika nyakati hizi ni nyakati ambazo Ukraine inaendelea kupata misaada kutoka nchini Marekani na mataifa mengine ya NATO ambayo kupitia viongozi wa NATO wanaendelea kuhimizana katika utoaji wa silaha pamoja na fedha. Hayo yanajiri wakati Urusi ikitoa tahadhari kuwa hatua ya Marekani itazidi kuiangamiza Ukraine na kusababisha vifo vingi zaidi. Makamanda wa Ukraine na wachambuzi wanasema kuwa msaada wa Marekani uliotolewa kwa Kiev wa mabilioni ya dola za Kimarekani ungesaidia kupunguza kasi ya Urusi kusonga mbele kwenye vita vilivyoingia katika mwaka wake wa tatu. Wameongeza kuwa msaada huo pia utaiwezesha Ukraine kujibu mashambulizi. Akitoa shukrani zake baada ya kutangazwa kwa misaada mbalimbali na mataifa mengine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa msaada huo utaimarisha zaidi Ukraine na kutoa ishara ya nguvu kwa Kremlin kuwa nchi yake haitakuwa Afghanistan ya pili. Baraza la Wawakilishi la Marekani kwa ujumla lilipitisha dola za Kimarekani bilioni 95 za msaada kwa ajili ya Ukraine, Israel na washirika wengine wa Washington baada ya upinzani wa muda mrefu wa vyama vya Republican na Democratic juu ya Marekani kutoa msaada mpya dhidi ya uvamizi wa Urusi. Mimi ni Adamu Hussein na huu ndio ulimwengu wa kisiasa, tukitazama yanayojiri ulimwenguni. Ni kusihi tu mtazamaji uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.